Waarabu wambeba Mayele. Asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya taarifa mbalimbali za burudani na michezo, na taarifa ambayo imekuwa kubwa kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini siku hii ya leo ya Jumapili asubuhi ni kuhusiana na kocha mkuu wa klabu ya Africans ya Tunisia Bertrand Melchand, raia wa Ufaransa, amekiri ubora mkubwa walionao wachezaji wa Yanga akiwamo Fiston Kalala Mayele na Bernard Morrison ambao amesema ni tishio kubwa kwao. Faransa huyo amebainisha kwamba ametazama michezo miwili ya Yanga waliocheza dhidi ya Al Hilal katika ligi ya mabingwa Afrika hatua ya kwanza na kuwataja wachezaji hao ni hatari zaidi kwenye kuwabeba majina yao na kuyajadili kwa kina namna ya kukabiliana nayo. Waarabu hao kutoka nchini Tunisia wanatarajiwa kukutana na Yanga katika mchezo wa mtoano kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo ambao wa kwanza unatarajiwa kufanyika Novemba 2 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, huku marudio yakiwa ni Novemba 9 nchini Tunisia. Akizungumzia mchezo huo, kocha huyo alisema, unapokuwa katika hatua kama hii ya mtoano ni lazima watazame vyema wapinzani wako ili ufahamu wapoje. Zamani ilikuwa kazi ngumu, lakini siku hizi ni rahisi kupata video za wapinzani kisha ukazifanyia kazi. Yanga nimewafuatilia, wana kikosi kizuri, kuna wachezaji wengi wazuri pale na ninawafahamu vyema. Morrison namfahamu tangu akiwa Afrika Kusini. Mayele pia ni mchezaji mzuri, hivyo tuna kila sababu ya kuweka mipango sawa ili tufanye vyema dhidi yao, kuwazuia na kufanikisha kusonga mbele. Mayele msimu huu katika michuano ya kimataifa amefanikiwa kuifungia Yanga mabao 7 zikiwemo hat-trick 2 dhidi ya klabu ya Zalan kutokea Sudani Kusini katika michezo ya hatua ya awali kabla timu hiyo kuondolewa kwa kufungwa mabao 2-1 ama jumla ya mabao 2-1 dhidi ya Al Hilal ya Sudan katika mchezo wa hatua ya kwanza na kuangukia katika michuano ya kombe la shirikisho. Striker huyo katika mechi 4 za kimataifa alizocheza msimu huu ambazo zote ni za ligi ya mabingwa Afrika amefunga kwenye mechi 3 akishindwa kufunga dhidi ya Al Hilal ugenini, wakati Yanga ikifungwa bao 1-0 katika uwanja wa Al Hilal Omdurman kule Sudani ya Kusini. Kumbukwe kuwa Yanga ni miongoni mwa timu mbili za Tanzania ambazo zimesalia katika uwakilishi wa Tanzania kwenye michuano ya kombe ama michuano ya kimataifa, ambapo wao wanakwenda kushiriki katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, huku wapinzani wao na watani wa jadi wao Simba wao wakiwa wanashiriki katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa pia wamefanikiwa kufuzu hatua ya makundi. Lakini pia kumbukwe jana Jumamosi Yanga walishuka katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kuvaana na klabu ya soka ya Geita Gold katika mfululizo wa michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, ambapo Yanga wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo limewafanya Yanga waendelee kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara baada ya kufanikisha ama kufanikiwa kuandikisha alama 20 katika michezo yao 8 ya kwanza waliocheza, wakishinda mechi 6 huku wakiwa wametoa sare michezo miwili. Hiyo ndio rekodi, wakiwa pia wanaendelea kutetea rekodi yao ya kutopoteza mchezo kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mara baada ya kupita michezo 45. Mara ya mwisho Yanga kupoteza mchezo katika michuano ya ligi kuu soka Tanzania bara ilikuwa Aprili 25 mwaka 2021, ambapo walifungwa bao 1-0 dhidi ya klabu ya soka ya Azam FC likiwa ni bao la Prince Mpumelelo Dube. Na tangu hapo Yanga wamefanikiwa kucheza michezo hiyo 45 bila kuruhusu nyavu zao ama bila kuruhusu kupoteza mchezo.
Kama bado haujawa mwanafamilia yetu, una nafasi ya kuwa mwanafamilia yetu kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, lakini endelea kulike na kucomment. Endelea pia kutoa maoni yako kupitia comments hapo chini. Endelea pia kushare kwa marafiki na ndugu taarifa mbalimbali ambazo zinaletwa kwako kupitia Spotika Online TV.